Umeiona hii ni silaha kabisa ya kivita.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Tabora na ninayo taarifa kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora ambalo limefanikiwa kukamata silaha zaidi ya 400 na risasi 351 katika operation maalum ya kusaka majambazi wanaotumia silaha na mauaji. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Safia Jongo amesema katika kipindi hicho kumekuwa na mkakati wa kukabiliana na matukio ya uharifu katika wilaya saba za mkoa wa Tabora. Katika matukio hayo wamebaini matukio ya mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha, ujambazi na uvunjaji. ACP Jongo amesema katika oparesheni hiyo wamefanikiwa kumkamata Ramadhan Rajabu miaka 62 mkazi wa Kaliua akiwa na mtambo wa kutengeneza silaha za kienyeji aina ya shotgun, gobole na vipuli vya kutengenezea silaha.
Wilaya ya Sikonge tulifanikiwa kukamata silaha wanaita AK47. Tumeizoea sana SMG moja, lakini pia tulikamata shotgun 2 na gobole moja. Lakini katika operesheni hiyo pia watuhumiwa watatu ambao kwa sababu za kisheria, kwa sababu kesi zao bado ziko chini ya upelelezi, sitawataja majina yao. Lakini mbali na hayo, wilaya ya Kaliua katika mapango ya Ichema, kata ya Ichemba, tarafa ya Ulyankulu, tulikamata pia silaha aina ya shotgun pamoja na risasi mbili za shotgun. Silaha hii ilikuwa imefichwa kwenye mapango kule Ichemba. Watuhumiwa katika matukio haya yote ya Ichemba, Kaliua na Sikonge wanakiri kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu katika mkoa wa Tabora, Shinyanga na Nzega. Wilaya hiyo hiyo ya Kaliua tulimkamata mtuhumiwa Ramadhani Rajabu Mkenda. Yeye alikuwa na kiwanda cha kutengeneza silaha. Na huyu Rajabu Ramadhani Mkenda ana miaka 62, maji ni mtu mzima kabisa. Mkazi wa Kaliua akiwa na mitambo ya kutengenezea silaha ya kienyeji. Tulimkamata na shotgun, gobole pamoja na vipuli mbalimbali ambavyo vinatengeneza silaha. Tulimkamata na triggers, tulimkamata na mabomba yale ya mbele. Yaani ni yeye alikuwa na kiwanda na alikuwa na vifaa vya kutengenezea silaha. Sasa hiki ndio kiwanda chake alichokuwa anakitumia kutengenezea silaha na parts zile za silaha baadaye anaziunganisha ili anapasha moto ili aweze kutengeneza sasa kama labda cocking handle.
Ya kupasha moto hiyo, ya kupasha moto hiyo. Kwa mfano kama hii anayeyusha inatengeneza risasi.
Hii anayusha anatengeneza risasi. Mama, hii ni nyundo ambayo na ukifyatua ile trigger ukipress, sasa hii ndio nyundo inagonga kwenye risasi, ndio risasi inafyatuka inaruka. Ndio cocking handle tumkamata nazo 19, mitutu 5, risasi za gololi 18, baruti ile kuna vile vikasha vya kutuwekea baruti 42 na vyuma laini vya kutengenezea risasi 3. Mtuhumiwa huyu tayari tumemfikisha mahakamani na kesi yake inaendelea mahakamani. Vile vile katika kitongoji cha Kaselia, kijiji cha Igalali, kata ya Kitangili, wilaya ya Nzega, alikamatwa mtu mmoja akiwa na silaha aina ya shotgun namba 36414 pamoja na risasi zake 4 na maganda ya risasi 53 ya shotgun pamoja na risasi za uzga. Naweza mkaona jinsi gani mkoa wetu wa Tabora umesheheni silaha. Silaha hii ilikuwa imefichwa juu ya dari. Mtuhumiwa huyu amehojiwa na amekiri kwamba anaimiliki hizi silaha bila isivyo halali, lakini pia ametusaidia kututajia mtandao wa kwake wa uhalifu ambao alikuwa anawashirikiana nao. Kama nilivyosema awali, katika mtandao huu anashirikiana na watuhumiwa wa Kahama ambao baadhi yao nao tumewaweka mbaroni, lakini wengine Geita. Aidha, tumekamata silaha aina za magobole 20 katika misako hii, na magobole haya yote yalikuwa yanatumika katika sehemu mbalimbali. Kulikuwa na, kama mnakumbuka vizuri, kulikuwa na matukio Ya unyang'anyi wa kutumia silaha maeneo ya Mambali, Simbo, Ziba, wilaya ya Nzega na Igunga tulikumbana sana na matukio ya aina hiyo. Kwa hiyo hizi silaha kati ya hao watuhumiwa ambao tulikamata hizi gobole 20, pisto za kienyeji zilizotengenezwa kienyeji taziona 10, lakini pia tulikamata jumla ya watuhumiwa 25. Kama nilivyosema, kukamata mtuhumiwa mmoja na wanatajana, kwa hiyo tukawa tunaendelea kukamata mtandao mzima na kufanikiwa kukamata hizi silaha zote nilizowatajia na ambazo mtaziona. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tulifanya ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo TAWA katika kukusanya na kukamata silaha zinazotumika isivyo halali au zinazomilikiwa isivyo halali katika misitu yetu. Kama mnavyojua, mkoa wa Tabora tumebarikiwa misitu. Kwa hiyo katika misitu hiyo kuna nyara za serikali. Kwa hiyo wananchi wa Tabora wameitumia hiyo fursa vibaya kwa kutengeneza silaha na kufanya ujangili katika misitu hiyo. Kwa katika operesheni yetu ya pamoja sisi jeshi la polisi pamoja na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA na KDU mkoa wa Tabora tulifanikiwa kukamata silaha 473 na risasi 328 kama ifuatavyo. Katika operesheni hii tulifanikiwa kukamata AK47 ambayo tunaita SMG kwa upande mwingine 12. Lakini pia silaha aina G3 2, shotgun 29, rifle 23, magobole 407. Ndio maana nikasema kutengeneza silaha nyingi, hizi silaha ni man-made. Na lakini risasi za AK47 ni silaha za kivita hizi, lakini risasi ni 134. Risasi za G3 ni 28, risasi za shotgun 45, risasi 22 Hornet na risasi za pistol 25 na risasi za kutengeneza kienyeji 88. Silaha hizi zimehifadhiwa pale TAWA kwa ajili ya kuzipeleka makao makuu kwa ajili ya kuziteketeza.
Ripoti hii inatokea mkoani Tabora. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo. Ripota wako kutokea Tabora ni mimi Malongo Mbeho.